Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia tunzeni siri za serikali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa ashituka fedha za miradi, ataka taarifa, atoa maagizo matumizi mapato ya ndani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. SUA kinara wa utafiti yapata miradi bilioni 8. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Majeruhi vifo vya ajali vyapungua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kijana kuchapa viboko 24 kwa kutaka kunajisi mtoto. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. AU wamsifu Rais Samia utekelezaji mkataba AfCFTA. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Kinana Chongolo watoa maagizo UVCCM. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ukame ulivyotikisa wakulima wafugaji. Ukame uliotokana na mabadiliko ya tabia nchi umetikisa maeneo mengi nchini na kusababisha vifo vingi vya mifugo, ukosefu wa malisho na upungufu wa chakula. Ikiwa hii ni ripoti maalum. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 16, 17, 18, 19 pamoja na ukurasa wa 20 wa gazeti Mwananchi. Ulinzi ukaguzi usipime uchaguzi UVCCM. Habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia akemea nyaraka za serikali kusambaa mitandaoni. Habari katika ukurasa wa pili. Tundu Lissu atoa msimamo hatima ya maridhiano, asema jambo moja tu limefanyiwa kazi. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni askofu awashukia vikali wana CCM. Ni wanaotoa matamshi ya kujenga chuki, wasiotambua juhudi za Rais Samia katika kuwatumikia Watanzania. Habari katika ukurasa wa 4. Samia awatoa hofu watunza kumbukumbu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Daa yavuka lengo chanjo Uviko 19. Wizara ya Ardhi Zanzibar yasisitiza msimamo wake. Serikali yaita wanaume vita ukatili wa kijinsia. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika TPA yashauriwa kuzidi kuwavutia wawekezaji. Habari katika ukurasa wa 9. Mtemvu ataja mwiba wa Chama cha Mapinduzi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wanaume wafichua maficho ya ukatili. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika raia ya Ukraine aliyekwama Zanzibar asimulia yaliyomkuta. Habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia aonya watunza kumbukumbu mafao wastaafu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mshtuko watoto kudungwa sindano za kuzuia ujauzito. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Nabi apiga 2-1 Yanga. Habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni Gambo pata kashfa nzito, adaiwa kupora milioni 400 za madereva bodaboda, yeye akiri kuchukua milioni 200 kukopesha wanawake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika shule kumzawadia gari mwanafunzi bora ni sekondari ya Kiislamu ya Kilimanjaro lina thamani ya milioni 20. Habari katika ukurasa wa pili. Waziri Awambogo ni kuhusu mzabuni aliyelizwa Liwale DC awaita ofisini kwake, aonya watumishi waliohusika. Habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika askofu sasa awafokea CCM, adai wanazurura wakitafuta vyeo badala ya kumsaidia Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Raia Mwema limeandika mwandishi Raia Mwema azoa tuzo Costech, Rais Samia aridhia watunza kumbukumbu za serikali kula kiapo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia kerwa wanaovujisha siri, atoa mfano nyaraka za serikali kusambaa katika mitandao ya kijamii, asema vitendo hivyo vimekuwa vikichochea chuki kwa wananchi. Alibainisha hayo katika mkutano wa chama cha watunza kumbukumbu. Habari katika ukurasa wa pili. Kinana afagilia serikali kwa miradi ya maendeleo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wenye ufaulu wa juu kupata ajira vyuoni. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Meya Da akemea wanawake kutumia mikopo kufunga ndoa. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Majaliwa agiza halmashauri kutosubiri fedha za serikali kuu. Habari katika ukurasa wa pili. Mfanyabiashara wa madini atuhumiwa kuua kwa deni la 7500. Habari katika ukurasa wa tatu. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uharibifu wa mazingira. 50% ya taka ngumu hazikusanywi. Tanzania ina jumla ya halmashauri 184, kati ya hizo ni halmashauri 8 tu ndio zenye madampo ya kisasa. Kati ya hizo majiji yapo 5 na halmashauri za manispaa ni 3. Jiji la Dar es Salaam hukusanya takriban 50% tu ya kiasi cha tani 5300 zinazozalishwa kwa siku, wakati jiji la Arusha hukusanya kiasi cha 54.8 ya kiasi cha tani 550 zinazozalishwa kwa siku, na jiji la Mbeya hukusanya 35% ya kiasi cha tani 400 zinazozalishwa kwa siku. Ndani ya taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Majaliwa wa Mbogo awashia moto mkali wanaotaka kumkwamisha Rais Samia kuwahudumia Watanzania. Amsimamisha kazi mganga mfamasia Mkuranga kwa kumnunulisha vifaa vya kufanyia upasuaji mgonjwa huku hospitali ya wilaya ikiwa navyo. Asisitiza yeyote anayejaribu kutaka kuichezea serikali ya Rais Samia atakula naye sahani moja na Mama Samia atapeta. Azitaka halmashauri kutumia makusanyo ndani kutekeleza miradi ya maendeleo. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Lenyewe limeandika Pablo Narudi aeleza sababu za kuwa daa firi chama waiua polisi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Simba 3 Polisi Tanzania 1. Nabi ataja wanapomkosea Mayele. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika EF Yanga liwalo na liwe, ile hadithi imenoga. Prisons KMC vita ngumu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi kuu leo, Kagera vs Mtibwa, mchezo unapigwa saa 8 kamili mchana. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Champion Jumatatu ya leo yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mabosi Simba wafuata kiungo Ngona, ni Babra atoa kauli ya kutisha, asema winga wa mabao naye ajileta Msimbazi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kisa Simba, Nabi awapiga stopo mastaa Yanga, awapa maagizo mazito, atoa onyo kali. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba sasa gari limewaka, Boko Firi wapeleka furaha Msimbazi, matokeo ikiwa ni Simba 3 Polisi Tanzania 1. Lakini pia gazeti hili limeandika Mgunda ataja ugumu wa Simba ulipo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Messi afufua matumaini ya Argentina kombe la dunia. Mayele ndiyo kwanza kazi imeanza. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo nimeandika gazeti Champion Jumatatu leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV.